Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli hii ya Faidika na Mawaidha, ikiwa tumo katika kuendeleza darsa za itikadi sahihi kupitia kitabu chetu hichi Nuru Tauhid, ambacho ni uandishi na utunzi wa Sheikh al-Allama Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Mandhari rahimahullahu ta'ala, na tukiwa leo katika darsa ya 11 kupitia kitabu hichi, nayo itakuwa ni darsa ya mwisho kwa kumalizia kitabu hichi biidhnihi ta'ala. Tukumbuke kwamba katika darsa ya 10 Shekhe alizungumzia masala kutofautisha baina ya imani na ukafiri, na tuliona kwamba kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Vile vile tuliona kwamba kila mshirikina ni kafiri, lakini sio kila kafiri ni mshirikina. Kwa maana hiyo tukajua kwamba kuna manzila baina ya ushirikina na imani, nao ni manzila ya nifaq. Manzila ya nifaq hii ndiyo manzila ya kufru neema, ukafiri wa neema. Na Allah mtukufu mwenye kitabu chake ametuambia wazi wazi kuhusiana na binadamu, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi huyu mtu tumemuongoza njia. Uongozi huu ni uongozi wa kubainishiwa njia ya Allah mtukufu, kubainishiwa dini yake, dini ambayo ni neema katika neema za Allah mtukufu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ima mtu huyu atakuwa ni mwenye kushukuru au atakuwa ni mwenye kukufuru. Kushukuru kwa kuifanyia kazi sheria ya Allah mtukufu, kwa kujipamba na mafundisho ya dini, ukasifika kwa ucha Mungu, ukawa miongoni mwa waja wenye kufaulu huko akhira. Na kukufuru ni kutoheshimu mafundisho ya dini, ukaasi katika amri alizoamrisha au ukavamia katika makatazo aliyokataza. Hapo utakuwa umeingia katika kufuru neema ya Allah mtukufu. Na tuliona vile vile kwamba pepo imeandaliwa wacha Mungu kama ilivyokuwa moto umeandaliwa makafiri wa aina zote. Ni sawa makafiri hao kawa ni makafiri wa kishirikina au makafiri hao kawa ni makafiri wa neema. Kwa hivyo leo biidhnillahi taala katika darsa hii ya 11 Sheikh anatuambia wa anna al-amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkari wajibani ala qadri taqa, na kwamba hakika kuamrisha mema, kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, mawili haya ni lazima kwa kadri ya uwezo. Naam, Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, haikalifishi Allah mtukufu nafsi yoyote isipokuwa katika mipaka ya uwezo wake. Na vile vile Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah mtukufu katika mipaka ya uwezo wenu. Na katika hili hususan katuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona mmoja wenu uovu basi auondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati', na kama hakuweza kuuondosha kwa mkono wake, fabilisanihi, basi auondoshe kwa ulimi wake, azungumze baya lile, abainishe kwamba halifai katika jamii. Ikiwa ni mtu binafsi anakaa naye na kumpa mauidha na kumfahamisha kwamba halifai kwake jambo hilo. Fa in lam yastati', na kama hakuweza kwa mkono wake na kwa ulimi wake, fabiqalbihi, basi kwa moyo wake alichukie na ajitenge nalo na atamani lau kwamba halikutokezea. Wadhalika adhafu liman. Kwa maana hiyo, kuamrisha mema na kukataza mabaya ni lazima kisheria, ni faridha katika faridha za kisheria kwa mipaka ya uwezo. Mwenye uwezo wa kuondosha kwa kutumia mkono wake, na hapa inashika wale wenye mamlaka katika jamii au wenye mamlaka katika mipaka ya mamlaka yao, kama wazee katika nyumba zao, sawa. Itakuwa kutumia mikono yao kuondosha uovu na kuamrisha mema kwa mikono yao, kwa sababu ana amri katika mipaka ya mamlaka husika. Na ikiwa nje ya hapo, basi unazungumza, unalizungumza katika jamii, unalisema kama hili ni baya halifai, na hili ni jema, unalihimiza. Na namna hivi Uislamu unakuwa ni sababu ya kutengenea jamii na kujengeka jamii. Ikiwa tena yote yameshindikana hayo, basi chukia katika moyo wako. Kisha akatuambia shekhe, wa anna ta'ata ulil amri minna wajiba, na kwamba hakika kuwatii viongozi katika sisi ni lazima. Ulil amri humul ulama wal umara, ulil amri ni wanavyuoni na wenye mamlaka ya kuhukumu jamii, viongozi, sawa. Na hii imekuja kwenye Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wa ulil amri minkum, na ulil amri katika nyinyi, viongozi katika nyinyi, yani katika nyinyi wenye kusifika kwa sifa ya kumtii Allah na kumtii mtume, katika nyinyi waumini. Kwa maana ikitokezea bai'a ya kisheria, kiapo cha kisheria, ahadi ya kisheria ya uongozi, basi inalazimika kumtii kiongozi, na hakuna kumtii kiongozi katika kumuasi Muumba. Na ndio maana Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani, na saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na vile vile imepokewa na ni mashuhuri kutoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alisema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna kumtii kiumbe yoyote yule katika kumwasi Muumba. Kwa maana hiyo maasi, hakuna utiifu katika maasi ya kumwasi Muumba. Sawa. Kisha shekhe akatuambia, wa anna Allaha la yukhlifu wa'dahu wala wa'idahu, na kwamba hakika Allah mtukufu hendi kinyume na aliyowaahidi waja wema, wala hendi kinyume na aliyowaahidi waja waovu. Aliyowaahidi waja wema ni thawabu zake, malipo yake mazuri ya pepo, na aliyowaahidi waja waovu ni adhabu zake na laana zake na ghadhabu zake na adhabu yake ya moto. Alwa'du ni pepo na aliyoahidi katika mema, na waid ni moto na aliyoahidi katika maovu. Kwa maana hiyo Allah mtukufu haendi kinyume na ahadi zake za kuwalipa waja wema, wala haendi kinyume na ahadi zake za kuwalipa waja waovu. Waman asdaqu minallahi qila, na ni nani mkweli zaidi kuliko Allah mtukufu? Taban hakuna. Waman asdaqu minallahi haditha, na ni nani mkweli zaidi wa maelezo kuliko Allah mtukufu? Taban hakuna. Wa anna ahla aljannati mukhalladuna fiha, na kwamba hakika wahusika wa pepo, watu wa peponi watabakishwa humo milele. Mukhalladuna fiha, watabakishwa humo milele, hawatamalizika wala hawatakufa, ni milele dum daima ndani ya pepo. Wa anna ahla nnari mukhalladuna fi nnari, wa atifa. Wa ahla nnari, na wahusika wa motoni, waja wa motoni, watakaoingizwa motoni, mukhalladuna fi nnari, watabakishwa humo katika moto milele, hawatatoka wala hawatakufa. Haya ametueleza Allah mtukufu kwenye kitabu chake wazi wazi. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada, hakika Allah mtukufu amewalaani makafiri na amewaandalia adhabu kali ya moto, wabakie humu milele. Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Na yote yule ambaye atamuasi Allah na mtume wake, kwa hakika hao wenye kumwasi Allah na mtume wake watapata moto wa jahannam, wabakie humo milele. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na watapelekwa waliokufuru kwenda katika moto, katika jahannam makundi kwa makundi. Ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu kaiandaa pepo kwa ajili ya wacha Mungu, na ndivyo alivyotueleza kwenye kitabu chake, uiddat lilmuttaqina, pepo. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqina, imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hivyo haingii peponi isipokuwa mcha Mungu peke yake. Wala ni'ma darul muttaqina, na ni ubora ulioje wa nyumba ya wacha Mungu. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule atakayekuwa ni mcha Mungu. Kwa hivyo kama unataka pepo kweli kweli, jipambe kwa ucha Mungu kabla kufa kwako. Na moto umeandaliwa makafiri, moto umeandaliwa makafiri, uiddat lilkafirina, moto umeandaliwa kwa makafiri. Sawa. Ni sawa ukafiri wao ukawa ni ukafiri wa kishirikina au ukafiri wao ukawa ukafiri wa neema. Kwa maana makafiri wote wanakwenda motoni, waliyadhu billahi. Innal abrara lafi na'im, hakika waliowema watakuwemo katika neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika waovu wataingia katika moto mkali. Lafi jahim, watakuwemo katika moto mkali. Yaslaunaha yaumaddini, watakaoingia siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wao humo hawatakosekana, si kwa kumalizika wala kwa kutoka, ni milele dum daima. Allah mtukufu atujalie tuwe katika waja wa peponi na atuepushie adhabu ya motoni. Kisha Sheikh akatuambia wa annahu, na yalivyo hasa, ma min ahadin, hakuna yoyote yule, yadkhulul jannata, atakayeingia katika pepo, illa, isipokuwa biamalin salihin, kwa matendo mema, wa birahmatin min Allahi, na kwa rehma zitokazo kwa Allah, wa shafaatin nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kwa uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo usije ukajighururi nafsi yako ukasema matendo yako mema ndio yatakupeleka peponi. Hapana, matendo mema ni sababu ya kupata rehma za Allah mtukufu. Akiyakubali Allah mtukufu kwa rehma zake, utakuwa umerehemewa na Allah mtukufu. Sawa. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yadkhulu ahadun aljannata biamali, hakuna yoyote ambaye ataingia peponi kwa matendo yake. Masahaba akamuuliza, wala anta ya Rasulullahi, hata wewe ewe mjumbe wa Allah ambaye ni mbora viumbe vya Allah mtukufu? Faqala, akasema wala ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, isipokuwa Allah mtukufu akinigubika kwa rehma zake. Kwa maana hiyo mja anapata pepo kwa matendo yake mema na kwa rehma za Allah mtukufu na kwa uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio al-maqamul mahmud hii, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ndio hii hapa uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hesabu siku ya kiyama haitaanza mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam aombe, ndio hesabu itaanza kuhesabiwa waja na kuanza kulipwa wema kwa walioahidiwa katika mema na waovu kwa walioahidiwa katika adhabu, waliyadhu billahi. Sawa. Na uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko uombezi mahususi wa umma wake, wale ambao walitubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kuombea siku ya Kiyama, wastiriwe madhambi yao na wepesishiwe hesabu zao na waingizwe katika pepo, na daraja zao vile vile zipandishwe. Na hii ni kama alivyotueleza Allah mtukufu kupitia wale malaika almuqarrabuna ni kitabu chake, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Hawa ni hamalatul arshi ambao Allah mtukufu katueleza kwenye kitabu chake habari zao kwamba anaombea walioamini, wanasema Mola wetu, umekienea kila kitu kwa rehma na elimu, basi wasamehe wale waliotubia na wakafuatia njia yako vizuri, na uepushe hao adhabu ya mwako mkali wa moto. Kwa maana hiyo ni katika uombezi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asituje mtu akwambia hawashatubia tena uombezi wa nini? Hawa malaika wanaombea na washatubia. Sawa. Wa anna Allah, na kwamba hakika Allah mtukufu, la yaghfiru al-kabaira illa bitauba, hasamehe madhambi makubwa isipokuwa kwa kutubia.
Tawa madhambi makubwa hapa ambayo hoja yake imeshasimama juu ya waja mja. Wewe hoja imeshakusimamikia katika dhambi kubwa yoyote ile, na unaijua upo katika maasia, kisha ukawa mkaidi wa kutubia, hii haisamehewi. Sawa? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na hatukuwa sisi wenye kuadhibu mpaka tupeleke mitume. Na Allah mtukufu katuambia kwenye kitabu chake, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu alana wala alladhina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Na hakuna usamehevu kwa wale ambao wanafanya maovu mpaka mmoja wao akifikiwa na mauti ndio husema mimi natubia hivi sasa. Wala wale waliokufa hali ya kuwa ni makafiri, hao wote tumewaandalia adhabu kali mno. Sawa. Taban haya aliyosema hapa ameyasema kupitia Qur'ani tukufu. Yetu sisi ni kusadikisha tu. Na ndio maana Allah mtukufu katueleza kwamba ili upate thawabu yake, upate malipo yake aliyoyaandaa kwa ajili ya waja wake wema, lazima ujiepushe na madhambi makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ukijiepusha yale makubwa mliokatazwa, tutakusitirieni maovu yenu na tutakuingizeni katika maingizo ya kukirimiwa ya peponi. Kama unaitaka pepo, jiepushe na madhambi makubwa yote, yale unayoyajua utubie, urejee kwa Allah mtukufu. Kisha akatuambia wa innama yaghfiru sayiati liman intaha anil kabair, na ilivyo hasa anasamehe hapa makusudio madhambi madogo madogo kwa yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa. Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, na rabbaka wasi'ul maghfira. Wale ambao wanajiepusha madhambi makubwa na madhambi maovu isipokuwa madogo madogo yakawaingia na madogo madogo, madhambi madogo madogo yamefichika, hayajulikani. Sawa. Hakika Mola wako ni wasi wa kusamehe. Kwa maana ya Allah mtukufu anasamehe madhambi madogo madogo kwa yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa makubwa. Hapa ndugu zangu Waislamu, kuna aya ambayo imekuja mara mbili katika Sura An-Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah mtukufu hasamehe kushirikishwa yeye, na anasamehe yasiyokuwa ya ushirikina kwa anayemtaka. Toba angeshatubainishia Allah mtukufu nani alimtaka kumsamehe na nani alitaka kumwadhibu. Yetu sisi ni kusadikisha tu. Allah mtukufu ametaka kuwasamehe waliotubia, na Allah mtukufu ametaka kuwaadhibu waliofanya ukaidi wa toba. Hayo katueleza kwenye kitabu chake wazi wazi. Lakini pia aya hii inatueleza kwamba Allah mtukufu hasamehe kushirikishwa yeye kwa mshirikina ambaye anakaidika kuslimu, kutubia. Sawa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah mtukufu hasamehe kushirikishwa yeye kwa nani? Kwa yule mshirikina ambaye hataki kuslimu, hataki kutubia, huyo hasamehewi. Tena hasamehewi madhambi yake yote ya ushirikina na yasiokuwa ya ushirikina, ambayo tayari hoja imeshasimama juu yake kwamba hayo ni madhambi mbele ya Allah mtukufu. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yasiyokuwa ya ushirikina kwa anayemtaka, yani kwa anayemtaka kumuongoa katika washirikina kwa Uislamu. Na tunafahamu sote kwamba mshirikina akislimu madhambi yake yote yanasamehewa.
Ya ushirikina sio kwa ushirikina, yote anasamehewa. Anaanza safa yake mpya kama siku alizaliwa na mama yake. Kwa maana hiyo tufahamu hili vizuri kabisa. Na mwisho kabisa Sheikh anatuambia hapa, tammat biaunillahi wa tawfiqihi, imetimia kwa usaidizi wa Allah na taufiki yake. Wa kana alfaraghu min taalifiha, na risala hii ilimaliza kuandikwa kwake fi lailati rabi'a wal 20, katika usiku wa 24, katika siku ya 24 min shahri almuharrami, ya mwezi wa Muharram ambao ni mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Kiislamu sana mwaka 18 wa 300 wa alf, mwaka wa 1318. Maana risala hii ambayo tumeisoma hapa na kuitolea darsa katika nasi yake, uandishi wake ulimalizika tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka wa 1318 Hijiria. Leo hii tuko mwaka 1447. Sawa. Ala muhajiriha afdalu salati wa azka tahiyya. Iwe kwa yule muhajiri wake, mkusudiwa hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati, ziwe kwake sala njema kabisa, rehma za juu kabisa, wa azka tahiyya, na mamkizi bora kabisa. Amin, amin. Taban hii ni darasa ya mwisho tulivyoeleza. Naomba Allah mtukufu atukubalie mema na atusamehe makosa na atujalie kuendeleza darasa hizi kupitia vitabu vingine. Wabillahi tawfiq. Mpaka mara nyingine, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Faidika na Mawaidha, Haki kwa Dalili. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.